Asante, hujambo mtazamaji na karibu katika mwendelezo wa taarifa zetu kutoka hapa shirika la reli Tanzania TRC, kwa maana ya TRC Reli TV. Mtazamaji, mambo yanazidi kunoga. Tulishuhudia katika loti 1 kwa maana kwamba kipande cha kutoka Dar es Salaam hadi mkoani Morogoro, mambo ya kinoga ikiwemo sehemu ya utandikaji wa mataruma ya zege na utandikaji wa reli juu ya tuta la reli. Sasa tunakwenda kushuhudia kipande cha pili cha kutoka mkoani Morogoro kuelekea Makutupora mkoani Singida. Mtazamaji, kazi imeanza na kama ambavyo unashuhudia pembeni yangu kuna mataruma haya ya zege. Kama ambavyo unashuhudia mataruma haya ya zege ndio ambayo yanapangwa juu ya tuta hili la reli, na hapa kisha kinachofuata ni utandikaji wa reli. Hapa ni umbali kilomita 236 kutoka Dar es Salaam. Mtazamaji, kwa hayo na mengineyo mengi, mimi naitwa Beni Mwanantala na nakwenda kuzungumza na mwanadada, mhandisi, injinia. Watanzania lazima tutambue kwamba hivi sasa tuna wahandisi, tuna hazina kubwa sana ya wahandisi. Sasa hivi tuna wahandisi hadi kina mama wamo kweli kweli na wameshika usukani kuhakikisha kabisa kwamba wanalisaidia taifa letu kusonga mbele. Fatuma, mhandisi injinia huyu ambaye nazungumza naye kuhusiana na kazi zinazoendelea hapa. Fatuma, habari yako kwanza?
Salama mwandishi, nashukuru.
Fatuma, hebu tuelezee. Tunaona maandalizi ya utandikaji wa reli kwa loti 2. Hebu tufafanulie kidogo hapa nini kinachoendelea.
Kwa hapa tunachoendelea ni zoezi la utandikaji wa reli kwa kipande cha Morogoro mpaka Makutupora kimeshaanza rasmi kama mnavyoona, na zoezi linaloendelea hapa ni kumwaga balance na kutandika reli kama mnavyoona. Yeah. Na hapa tulipo ni kijiji cha Parakuyo, 236 km chainage. Yes.
Kwa hiyo tukio hili litafanyika hivi karibuni.
Ndio hivi karibuni ndani ya hizi wiki mbili nadhani tukio litakuwa linafanyika hapa hapa Parakuyo.
Manake tukishuhudia uzinduzi huu, tafsiri yake ni kwamba sasa zoezi linakuwa ni endelevu, sio kwamba ni majaribio.
Zoezi ni endelevu na limeanza rasmi kwa kipande cha Morogoro Makutupora limeshaanza rasmi na ni endelevu. Hatutaishia hapa, tutaendelea kwa nguvu zote.
Kwa hiyo tunategemea kuwa na ugeni. Nimeona kuna sehemu kama vile wameandaa sehemu kama vile kuna sehemu naona kutakuwa kuna bendera pale, alafu kama vile kuna matenti, lakini pia kuna uwanja ambao umesafishwa. Sehemu ile ndio itakuwa inafanyika nini pale?
Siku chache zijazo tutakuwa tunafanya uzinduzi wa utandikaji wa reli kwa kipande cha Kilosa Morogoro mpaka Makutupora, na tutaalika watu tofauti tofauti hapa kijijini waje kuona. Wamekuwa wakiona hichi kitu kwa lot 1. Sasa hivi tuko lot 2 na kazi imeanza rasmi.
Asante sana. Mataruma haya yanatoka?
Mataruma haya yanatoka lot 1 yanakuja kufanya kazi hapa lot 2 kwa sasa, lakini baadaye tutakuwa tunayatengeneza wenyewe hapa hapa Kilosa Camp.
Kwa hiyo tutakuwa na kiwanda cha kuzalisha ama kutengeneza mataruma hapa hapa Kilosa.
Hapa hapa Kilosa, ndio Kilosa Camp tutakuwa.
Na maandalizi ya ujenzi wa kiwanda chake chenyewe kikoje?
Maandalizi yanaendelea vizuri. Kwa sasa tumeshatengeneza, imeshajengwa ile eneo la kufanyia ile kazi na maandalizi yanaendelea vizuri kwa kweli.
Asante sana.
Yeah.
Engineer Fatuma, nikushukuru sana.
Asante sana.
Nikushukuru sana. Watanzania wanategemea kupata mambo mazuri sana kupitia nyinyi wahandisi ambao mnausimamia mradi huu kutoka shirika la reli Tanzania TRC. Mtazamaji, niseme kwamba nakushukuru sana. Hiyo ndio taarifa tu kwa ufupi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hapa katika kipande hiki cha kutoka Morogoro kuelekea Makutupora ya mkoani Singida. Narudia tena, Makutupora ya mkoani Singida. Kuna watu wanachanganya, wanasema Makutupora ni Dodoma. Hapana, ziko Makutupora mbili, kwa maana Makutupora ya Dodoma pale jeshini na Makutupora ile ya Singida. Mtazamaji, hapa ni kazi tu na kazi inaonekana. Huyu ndio Dr. John Pombe Magufuli. Bane, tumvulie kofia. Mimi naitwa Beni Mwanantala. Hii ni TRC Reli TV.